Na nyie watoto msome kwa bidii. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawalipia ada kutoka chekechea mpaka darasa la saba. Ukifika darasa la saba unafaulu, unaenda kidato cha kwanza mpaka cha nne, mnasoma sio bure, serikali inawalipia ada. Wewe mzazi wako ananunua viatu na uniform. Ukimaliza hapo unaenda kidato cha tano na cha sita. Kama wale ambao hamtaki kwenda kidato cha tano na sita, mnaenda chuo cha ufundi, unaenda kujifunza mambo ya magari, mapishi, ujenzi, upakaji rangi, uchomeleaji, mafundi umeme, umeme unaowaka, unajifunza, unaenda VETA, ambayo ni ajira rahisi sana. Kwa hiyo mnatakiwa leo siku hii yenu mkiwa mnaadhimisha duniani Afrika, msome kwa bidii. Mtoto mzuri ni yule ambaye anasoma na kufaulu. Ukiona mwenzio anachelewa kuja shule anajificha, mfate mwalimu wa darasa, mwambie mwalimu, Magoti anakwepa vipindi, amejificha, yuko kule na wenzie. Na mtoto mzuri leo tunaona kuna mabegi hapa, Plan International waletea wanafunzi ambao wamefanya vizuri. Ukifanya vizuri tunakupongeza, unapewa zawadi, unasoma. Mnaona walioko hapa wote mbele wamesoma, wana vyeo vikubwa, wanalipwa mshahara na Mheshimiwa Rais Samia, pesa nyingi. Tunaona na hii ofisi hapa hii yote Mheshimiwa Rais katusomea, katujengea, tuishi mtuwahudumie ninyi na walimu wenu hawa. Kwa hiyo watoto, naomba msome kwa bidii, mmeelewa? Na mfanye michezo. Wenzenu sasa hivi wako Iringa, na nikupongeza sana afisa elimu pamoja na walimu. Nasikia tumepata makombe mangapi? 12. Pongezi. Na wale walimu ambao wameshiriki michezo tuwapongeze sana. Lakini la muhimu walimu, najua changamoto ni nyingi sana. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais sasa hivi na afisa utumishi tuliyempata amerekebisha mifumo, sasa hivi mambo ni mazuri sana. Mlikuwa hamjazi kwenye mfumo, hamwezi mkapandishwa vyeo. Mjaze mfumo, msitumie manual. Ruhusa unaandika pale, haionekani kwenye mfumo. Umefanya sasa hivi hakuna mtu kusema anaangaliwa sura anapandishwa cheo. Cheo tunaangalia kwenye mfumo, umefanya nini, kazi gani, umefanyaje, unapanda. Bila mfumo wa mpando. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amewalipa pesa nyingi sana na ameongeza mshahara. Fanyeni kazi ya watoto wasome ufaulu. Na sisi tumekubaliana Kisarawe hamna zero. Sasa hivi tunaondoa 4, tunataka 3 2 na 1. Nami niliwaahidi wale wote ambao mnafaulisha vizuri tutawapa zawadi. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana siku hii ya leo muhimu sana sana sana, ambayo ni nzuri. Afisa elimu pamoja afisa maendeleo mmefanya kazi nzuri sana kuiandaa.